Halmashauri ya Kitaifa kuhusu Takwimu hapo jana ilisema kuwa alama ya mawasiliano inayochangia asilimia 3.8 ya bidhaa inayotumiwa kuhesabu mfumuko wa bei ilishuka pakubwa kwa asilimia 23.5 ikilinganishwa na mwezi Julai na asilimia 24.1 ikilinganishwa na mwezi Agosti 2009. Kushuka kwa alama hiyo kumetokana na kushuka kwa bei ya kadi za kupiga simu na kupungua kwa bei za simu za rununu. Kufuatia vita hivi vya bei ya kupiga simu nchini, kampuni zote tatu zimepunguza bei ya kupiga simu, hivyo basi kuwawezesha wateja kupiga simu kwa shilingi 2 na kutuma arafa kwa shilingi 1, huku tume ya mawasiliano nchini ikitaja hatua hiyo kama nafuu kwa uchumi. Tume hiyo pia ilisema kuwa bei ya vyakula na vinywaji visivyo na kileo ilipanda kwa asilimia 1.9 kati ya mwezi wa Julai na Agosti. Baadhi ya bidhaa ambazo bei zake zilipanda ni kama vile maziwa, sukari, viazi na unga wa ngano.